Mimi sina mashaka, mimi sina hofu baada ya kuona namna ambavyo mwalimu amefanya marekebisho makubwa nini ya kikosi. Kimsingi sisi kama mashabiki tunaendelea kucheza pati yetu na ndio maana tumekuja mapema kusupport timu yetu, kusupport wachezaji ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mabadiliko ya kikosi sisi hatupe mashaka hata kidogo, kwa sababu wachezaji waliobadilika bado watabaki kwa wachezaji wa Simba, wachezaji ambao mimi naamini management ya Simba wameamini uwezo wao na ndio maana tunaingia contract nao ili kuja kutufanyia nini, kufanyia kazi. Kwa hiyo mwalimu kama amewaamini, sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuwapa support. Kwa hiyo sina mashaka na kikosi hata kidogo.
Bwana, jana Kisugu nilikusikia unazungumza, unasema kwamba mashabiki na viongozi wa Yanga wanapaswa waisome katiba ya Yanga na wakishaisoma katiba wajue kwamba je, kile ambacho wanakifanya kwa maana ya kusema kwamba hawataki kucheza mchezo nambari 184, kwa upande wako hii Kisugu imekaaje? Wao wanashikilia msimamo hawachezi, lakini wao ukawakumbusha waisome katiba. Kwani katiba inasemaje?
Wao wacha washikilie msimamo wao. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo mzee wangu Kabudi, jana amezungumza wakati anajibu swali la Msukuma. Msukuma wakati alipouliza swali, watu wengi walileta ushabiki. Bahati nzuri mimi nami kabla ya Mheshimiwa Kabudi kujibu, nilijaribu kuongea na baadhi ya vyombo vya habari. Lakini kilichonifurahisha zaidi, Profesa Kabudi anawaambia Watanzania wasiokuwa na ufahamu hususan mashabiki wa Yanga kwamba mpira sio mali ya serikali. Mpira ni mali ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwamba kuna maamuzi mengine kama serikali kwa mujibu wa kanuni na sheria hawapaswi kuyaingilia. Maana yake wakenda kuyaingilia, mwisho wa siku Tanzania tutapigwa bani. Maana yake kwamba mashindano ya kimataifa tushindwe kushiriki kama jinsi ambavyo Kenya ilivyofanyaje ilivyokuwa. Lakini mimi naomba niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, shida kubwa ni katiba za vilabu vyetu hawataki kuzisoma.
Mashabiki hawataki kusoma katiba za vilabu vyao,
hawataki kuzisoma na hawazijui. Mimi naamini laiti mashabiki watani zangu wa nyuma mwiko wangekuwa wanajua katiba ya Dar es Salaam Young Africans inavyozungumza vizuri, wasingeenda katika vyombo vya habari wangesema kusema sisi hatuchezi.
Okay.
Katiba za vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu viko sehemu katika katiba vinakiri na vinakubali kwamba viko tayari kupokea maagizo na amri inayotoka kwa chama cha mpira wa miguu kwa maana nini? TFF. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza kwamba lazima tusome hizi katiba. Kama katiba umekubali wewe mwenyewe kwamba uko tayari kupokea maagizo, mwenye mamlaka ambayo katiba yake umekubali anasema leo mechi hakuna, wewe unasema lazima tukacheze. Anasema mechi hamna, anasema mimi sichezi. Nini maana yake?
Kwa hiyo kwa maana Yanga wanapingana sasa na katiba yao wenyewe.
Yanga wanapingana na katiba yao, na bahati mbaya hili hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kulizungumza zaidi ya kwangu. Na kama wanabisha wakasome katiba yao, hakuna katiba yote ya klabu kwenye nchi ambacho hicho kipengele hakipo, haipo. Kila klabu unaoiona hicho kipengele kipo,
Inaitaka iheshimu mamlaka.
Lazima uheshimu mamlaka,
Ambao ni bodi ya ligi.
Bodi ya ligi TFF.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa watani zako ambao wameendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawataki kucheza, hawachezi mechi namba 184?
Moja, nawaambia wasije na wasicheze, wasije
Juni 15 wakae kwao,
wasicheze. Halazimishi mtu kwenye football. Bila una vilabu 16 ukitoa kimoja baki vingapi? Tunacheza ligi, tunacheza mashindano ya kimataifa. Na mimi nataka nikwambie tarehe 15 Juni, ninachoamini mimi soka la Tanzania linakwenda kutengenezwa upya sana. Moja katika watu waliofikisha soka letu kuto kupata maendeleo makubwa ni hawa nyuma mwiko hawa. Na moja ya kubwa kitu ambacho walichodaia lile jina limewalemaza kujitawala wananchi, wanaona kana kwamba wana mamlaka yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brother, wasije. Sisi leo tuko KMC hapa tunapiga na Pamba Jiji, tutakuja kupiga na KMC hapa, tutakwenda kupiga na FC Berkane Morocco, tutakuja kupiga na FC Berkane hapa. Sasa wao kama wakuja siwache. Na moja lazima wao wakatai kuja kwa sababu wao bado wanaishi katika maisha ya sports. Sisi tunaishi kwenye maisha ya football. Sports imekusanya michezo yote. Maana yake kwamba wao kwa sababu wamebaki kwenye sports, wakikataa kucheza football watakwenda kuruka kamba. Wakikataa kucheza football watakwenda kucheza mdako. Wakikataa kwenye football watakwenda kucheza basket. Sisi Simba tumebaki kwenye football. Na ndio maana chama cha soka nacho kimebaki kwenye football.
Cha soka kwa maana
Ndio TFF. TFF haina sports,
ina football pekee.
ina football. FIFA haina sports, ina football. CAF haina sports, ina football. Na sisi Simba tuna nini? Tuna football. Wenzetu bado wamebaki kwenye sports. Na ndio maana ukiangalia nembo yake, huyu kashika ngumi, huyu kashika nini? Wacha waende wakacheze sasa. Wacha wakacheze. Wacha wakacheze.
Lakini Kisugu, wewe kwa macho yako sasa, kwa namna ambavyo wewe ni mkongwe na ni mzoefu wa hizi dabi za Kariakoo na mambo mengi huwa yanatokea kabla ya mchezo wenyewe, unaiona dabi haitakuwepo Kisugu?
Salum, narudia tena. Wao wenyewe sio wamesema hawachezi, na mimi naambia wasije kucheza. Salum, huwezi kuleta timu kuja kushindana na Simba. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji hapo kafanikiwa, haiwezekani. Yanga nyinyi mnawaona hawana mtazamo, lakini Yanga wana mtazamo wa mbali. Wanajua kabisa hawana uwezo wa kushindana na bilionea Mohamed Dewji almaarufu nani? Mo.
Hawana uwezo.
Hawana. Na wanajua dhamira na kusudio ya mwekezaji wetu ni nini, na ndio maana wao hawataki kuleta timu. Mwekezaji alisema mimi nakwenda kuchukua wenyekiti wa bodi ya klabu gani ya Simba. Cha kwanza kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Simba wako wapi? Cha pili akasema nataka kuchukua ubingwa wa NBC. Simba wanashika nafasi ya pili, ndio? Wanaoshika nafasi ya kwanza wanatuongoza kwa pointi ngapi? Moja, sio? Wanahisi kabisa kwamba yule mwamba maneno aliyozungumza yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Sisi tujiokoe vipi?
Kila kitu.
Wamekimbia.
Sasa wao wanasema nyinyi mliwakimbia na wao na nyinyi mnasema wao walikimbia. Sasa nani alimkimbia mwenzake?
Leo nimemsikiliza msemaji mmoja, my friends wa Yanga, nikaangalia nikacheka sana. Anasema bodi ya ligi wanalazimisha tarehe 15 sisi tukacheze, na anasema alichojua yeye mwenyeji ndio anatakiwa andae mazingira yote ya mgeni katika hiyo mechi.
Shamjua ndugu yako
Sio, umeelewa vizuri? Nikasema hivi hawa hawana akili kweli kweli. Kama wanaamini katika hilo, mwenyeji ndio ana haki ya kutengenezea mgeni mazingira yote, kumbe sisi waliotuzuia ndio wao.
Kumbe waliozuia tarehe 8, tarehe 7 ile wamekubali.
Kama wanaamini wao, na mimi nakubaliana nao kwamba kwa mujibu wa kanuni mwenyeji ndio anatakiwa atengeneze mazingira yote ya mgeni asipate shida. Kumbe hata mazingira kutuzuia siku ile, kwa mujibu wa ndugu yangu mwalimu Yanga, kumbe wao ndio walituzuia,
Wamesema sasa, wamejiweka hadharani
walikuwa wanajificha tu. Kumbe sisi waliotuzuia siku ile ni wao, wageni wetu, wenyeji wetu. Kwa hiyo Salma, lazima niwaambie kwamba kuna muda lazima tubadilike kwenye mpira wetu, tuondoe siasa kwenye football, tucheze mpira. Huwa anasema siku zote na nitaendelea kusema, kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia tumuunge mkono. Kazi kubwa zinazofanywa na wawekezaji katika mpira hii tuwaunge mkono kwenye nchi. Leo Azam wamekwenda kuwekeza dola zaidi ya milioni 200 dola
kwa ajili ya mpira.
kwa ajili ya mpira. Alafu leo anatoka mtu amepiga suti yake nyeusi na tai lake rangi ya sasa hatucheze. Usicheze.
Mimi nawaambia wasicheze.
Unamtisha nani?
Sawa bwana Kisugu, jana ulisikiliza pia ile bajeti ya wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia ulisikiliza maombi ambayo yamewasilishwa kwa ajili ya bajeti mpya ya mwaka. Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kuongezea hapo kama mdau wa michezo, lakini pia kama mtu ambaye unaona kazi kubwa ambayo inafanywa na wizara hii?
Kwanza nipongeze sana wizara. Jana nilikuwa bega kwa bega sana kufuatilia bajeti yao. Mimi naamini kwamba wizara ina watu wataalamu sana. Wamekaa wamedadavua sana kuona namna ambavyo ile kadirio ambalo walipeleka wameona kabisa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakipitisha, mimi nafikiri kuna sehemu ambapo lazima soka letu litafanyaje, mpira utasogea au mchezo sogea. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Kabudi, nimpongeze na makamu wa nani, naibu waziri Mheshimiwa Mwanamwinjuma, lakini pia nimpongeze katibu mkuu, wamefanya kazi nzuri, lakini wapongeze waheshimiwa wabunge wote. Wao ndio wamepitisha bajeti zaidi ya bilioni 500 na something. Hii kuona namna ambavyo swala la soka katika nchi, swala la michezo katika nchi linapiga hatua. Leo hii nchi inakwenda kwenye 2027 kuandaa mashindano ya AFCON. Kuna vitu lazima tunatakiwa tubadilike ili kutengeneza utamaduni uliokuwa sahihi, ili kuona namna ambavyo tunakwenda kutengeneza vivutio zaidi, ili 2027 wageni watakapokuja, CAF watakapokuja kushuhudia, ili miaka mingine tutakapoamua kwenda kuomba hiyo nafasi waweze kutupa kiurahisi.
Kwa hiyo mimi naamini bajeti imekuwa nzuri, nawapongeza wizara, nawapongeza bunge.
Kisugu, namalizia na kushauri kaisome katiba ya klabu yako.
Naijua.
Unajua? Waambie sasa na watani zako wakasome katiba yao. Na mwalimu Yanga.
Unajua, ngoja nikwambie iko hivi. Wenye Yanga wanaijua katiba yao. Na mmoja mwenye Yanga anajua katiba yake mzee Magoma. Kasema, nanyi waandishi mmeongea naye, kasema sisi ndio wenye Yanga, Yanga itakwenda kufanyaje? Kucheza, kwa sababu wanajua kwa mujibu wa katiba ya Yanga, mamlaka wenye mamlaka wanapokwenda kuamua, kwa maana kwamba shirikisho la soka huwezi ukapingana nao.
Sababu unakuwa unaenda kinyume na katiba yako.
Unakwenda kinyume na katiba yako.
Na wanaojua katiba ya kina nani, kina mzee nani?
Mzee Magoma.
Shukrani sana.
Asante, nami nawashukuru sana waandishi wa habari, lakini happy birthday Mo, nataka kuzungumza hili.
Birthday yake tajiri mwenyewe.
Salum wewe pamoja na waandishi wa habari, tarehe 25 wote mtashuhudia kombe la CAF linatua ndani ya Tanzania.